Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Donald Trump ametangaza kukutana na Putin siku za usoni. Rais wa Marekani Donald Trump amesema Jumapili jioni kwamba katika siku za usoni atakutana na rais wa Urusi, akiongeza kwamba anaamini kuwa Vladimir Putin anayo nia ya dhati ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Trump aliwaambia waandishi wa habari kuwa hakuna muda uliowekwa, lakini inaweza kuwa katika siku za usoni. Kauli ya Trump imetolewa saa chache kabla ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio kuanza ziara yake katika mji mkuu wa Saudi Arabia, Riyadh, ambako atakutana na viongozi wa Urusi na kujadili namna ya kumaliza mzozo wa Ukraine ambao unakaribia kutimiza miaka mitatu. Akizungumza na waandishi wa habari, Trump amesema timu yake imekuwa ikizungumza kwa muda mrefu na kwa bidii na maafisa wa Urusi, akiwemo mjumbe wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff, ambaye kulingana na Trump alikutana na Putin hivi majuzi kwa takriban masaa matatu. Nadhani anataka kuacha vita na ikiwa angeendelea basi hilo lingenisababishia tatizo kubwa, Trump alijibu akimzungumzia Putin. Lakini alipoulizwa ikiwa anaamini Putin anataka kuchukua udhibiti wa Ukraine nzima, Trump alisema hilo lilikuwa swali langu kwake. Rais huyo wa Marekani aliendelea kusema, nadhani Putin anataka kuvimaliza vita na wote, yani Zelensky, wanataka kuvimaliza haraka. Mataifa ya Ulaya yamekuwa yakikosoa harakati za Marekani za kuongoza mazungumzo ya amani bila kushirikishwa. Lakini waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema nchi za Ulaya na Ukraine zitajumuishwa kwa wakati muafaka kwenye mchakato huo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema siku ya Jumapili kuwa anaamini kwamba Urusi inajiandaa kuanzisha vita dhidi ya jumuiya ya kujihami ya NATO iliyodhoofika iwapo Trump atapunguza uungaji mkono wa Marekani kwa muungano huo wa kijeshi. Hata hivyo, Trump ameonekana kupuuzilia mbali matamshi ya Zelensky akisema hana wasiwasi hata kidogo kuhusu kauli ya kiongozi huyo wa Ukraine. Trump aliahidi kuwa atakaporejea madarakani ataumaliza mzozo wa Ukraine kwa muda wa siku moja, lakini Rubio amesisitiza kuwa haitakuwa rahisi kuutatua mzozo huo tata wa muda mrefu na wa umwagaji damu. Mchakato wa kuelekea amani sio jambo la mkutano mmoja, mwanadiplomasia huyo mkuu wa Marekani alisema katika mahojiano na shirika la habari la CBS kando ya mkutano wa usalama Munich uliomalizika Jumapili. Katika mahojiano na shirika la habari la NBC siku ya Jumapili, Rais Zelensky alisema Putin ni mwongo mkubwa na hawezi kuaminiwa kama mshirika wa mazungumzo. Rubio alijibu kwa kusema, sidhani katika siasa za kijiografia mtu yeyote anapaswa kumwamini mtu yeyote. Wiki na siku chache zijazo ndizo zitaamua ikiwa Putin analitia maanani au la suala la mazungumzo ya amani. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio amesema nchi za Ulaya zitajumuishwa kwenye mazungumzo ya kutafutia suluhu mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Rubio ameitoa kauli hiyo wakati akielekea nchini Saudi Arabia ambako anatarajiwa kufanya mazungumzo na viongozi wa Urusi kuhusu mgogoro huo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amethibitisha kuwa atakuwa mwenyeji wa mkutano wa kilele wa mataifa ya Ulaya utakaojadili vita vya Ukraine na usalama wa Ulaya. Mataifa yaliyoalikwa ni pamoja na Uingereza, Ujerumani, Poland, Italia na Denmark. Nchi za Ulaya zinajaribu kutoa jibu la pamoja kwa rais wa Marekani Donald Trump baada ya kuchukua msimamo ulioashiria kuitenga Ulaya katika mazungumzo ya kutafutia suluhu mzozo wa Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba katika siku za usoni anaweza kukutana na rais wa Urusi, akiongeza kwamba anaamini kuwa Vladimir Putin anayo nia ya dhati ya kusitisha mapigano nchini Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Uingereza iko tayari kutuma wanajeshi nchini Ukraine kama hakikisho la usalama kwa mamlaka ya Kiev ili kusuluhisha mzozo huo, Waziri Mkuu Keir Starmer anaandika kwenye makala ya The Daily Telegraph. Uingereza iko tayari kuchukua jukumu kuu katika kuharakisha kazi ya dhamana ya usalama kwa Ukraine. Hii inajumuisha msaada zaidi kwa jeshi la Ukraine ambapo Uingereza tayari imejitolea bilioni 3 sawa na dola za Kimarekani bilioni 3.8 kwa mwaka hadi angalau 2030. Lakini pia inamaanisha kuwa tayari na nia ya kuchangia dhamana ya usalama kwa Ukraine kwa kuweka askari wetu wenyewe chini ikiwa ni lazima, waziri mkuu alisema. Sisemi hivyo kirahisi, ninahisi kwa undani wajibu unaokuja na uwezekano wa kuwaweka wanajeshi na wanawake wa Uingereza katika hatari, lakini jukumu lolote katika kusaidia kuhakikisha usalama wa Ukraine linasaidia kuhakikisha usalama wa bara letu na usalama wa nchi hii. Kulingana na yeye, suala la mustakabali wa Ukraine lipo kwa Uropa kwa ujumla.
Katika suala hili nchi za Ulaya zinahitaji kuongeza matumizi kwa ulinzi wao wenyewe. Starmer aliongeza, tuna haja ya kuonyesha kwamba kweli tuna nia ya dhati kuhusu ulinzi wetu na kubeba mzigo wetu wenyewe. Tumezungumza kuhusu hilo kwa muda mrefu sana na Rais wa Marekani Donald Trump yuko sahihi kudai kwamba tuendelee nalo. Kama mataifa ya Ulaya lazima tuongeze matumizi yetu ya ulinzi na kuchukua jukumu kubwa zaidi katika NATO, waziri mkuu alisema. Kwa mujibu wa gazeti la The Daily Telegraph, Starmer kwa mara ya kwanza amesema waziwazi kwamba anazingatia wazo la kutumia kikosi cha kijeshi cha Uingereza nchini Ukraine. Gazeti hilo limebaini kuwa matamshi ya waziri mkuu yanalenga kuweka shinikizo kwa miji mikuu mingine ya Ulaya, haswa Berlin, kutuma wanajeshi nchini Ukraine baada ya mapigano kumalizika. Gazeti hilo liliongeza kuwa Starmer aliamua kuunga mkono hadharani kutumwa kwa wanajeshi huko kuzingatia matamshi yaliyotolewa na maafisa wa Amerika katika mkutano wa usalama wa Munich. Gazeti la Daily Telegraph lilisisitiza kuwa bado haijafahamika ni nini kinachojulikana kama vikosi vya kulinda amani vya nchi za Ulaya nchini Ukraine vinaweza kuonekana. Kulingana na gazeti hilo, wanajeshi hawa wangeweza kutumwa sio mstari wa mbele, lakini nyuma ya wanajeshi wa Ukraine ambao wangewekwa moja kwa moja kwenye mpaka mpya wa Urusi na Ukraine. Viongozi wa Ulaya wanatarajiwa kujadili pendekezo hilo katika mkutano mjini Paris Februari 17. Kuhusu mawasiliano yajayo na Trump, Starmer pia alisisitiza kuwa Ulaya na Marekani zinapaswa kufanya kazi pamoja ili kufikia amani ya kudumu nchini Ukraine. Alisema anakusudia kukutana na Trump katika siku za usoni ili kujadili dhamana ya usalama ya Marekani kwa Kiev. Uungwaji mkono wa Marekani utasalia kuwa muhimu na hakikisho la usalama la Marekani ni muhimu kwa amani ya kudumu, kwa sababu ni Marekani pekee inayoweza kumzuia Rais wa Urusi Vladimir Putin kushambulia tena. Kwa hiyo nitakuwa nikikutana na Rais Trump katika siku zijazo na kufanya kazi naye pamoja na washirika wetu wote wa G7 kusaidia kupata makubaliano yenye nguvu tunayohitaji. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Umoja wa Ulaya una wasiwasi kuhusu kujibu matayarisho ya mazungumzo kati ya Marekani na Urusi kuhusu mzozo wa Ukraine, gazeti la Financial Times limeripoti likinukuu vyanzo. Ni mwendo wazimu jinsi hii inavyokwenda kwa kasi. Afisa mmoja wa Magharibi alitoa maelezo kuhusu maandalizi hayo, aliliambia gazeti la Uingereza. Yote Ulaya lazima ifanye jambo ni kuipa Ukraine kadri inavyowezekana ili iweze kusema hapana kwa mambo yaliyodhibitiwa na Marekani na Urusi, alihoji. Bila shaka tunaelewa kuwa Marekani wana masuala yao wenyewe na Warusi sio kazi yetu kuhusu mahusiano ya nchi mbili, lakini inahitajika kuwa na Ukraine na Ulaya ikiwa mazungumzo ni kuhusu Ukraine na Ulaya, afisa huyo aliongeza. Miji mikuu ya nchi za Magharibi inatayarishwa kwa wiki inayoweza kuwa na maamuzi kwa usalama wa Ulaya, wakati Marekani na Urusi zikianzisha mazungumzo ya kutatua mzozo wa Ukraine na viongozi wa Ulaya wakifanya mkutano wa dharura kujibu kile gazeti ilichokiita mazungumzo ya haraka yanayofanyika bila wao. Kulingana na FT, viongozi wa EU mjini Paris watajadili mipango maalum inayolenga kulinda ulinzi wa Ulaya bila kujali ushiriki wa Marekani wa siku zijazo huko Paris baadaye Jumatatu. Shukran kwa Babu Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.